Lakini wapo wakuu hapa ambao wanatetea maslahi ya jamii. Niwaambie, serikali haiko mbali na maagizo ya dini. Kuna maagizo haswani ya Mtume Muhammad, lakini nyinyi mnayatekeleza kama serikali. Kwa mfano rushwa, sisi upande wa Waislamu, rushwa sisi ni laana na ni sababu ya watu kulaaniwa. Unajua alilaaniwa hana maendeleo, eh? Kwa sisi Waislamu tuamini kwamba moja ya sababu ya nchi hii kukosa maendeleo ni kulaaniwa, na kulaaniwa ni ile albu'du min rahmatillah, kuwa mbali na rehma ya Allah subhana. Dunia ikikosa rehma, dunia hiyo itakumbwa na mabalaa mengi. Kama mtu alilaaniwa, kukumbwa na mabalaa mengi ni rahisi, lakini kwa serikali rushwa haikubaliki. Rushwa ni adui wa haki, ndio msemo wa kiserikali, ndio kauli mbiu ya kiserikali. Lakini sisi hatusemi rushwa ni adui wa haki, tunasema laana Allahu arrashi walmurtashi, amemlaani Mwenyezi Mungu mtoa rushwa na mpokeaji rushwa. Kwa Islam tunasema rushwa ni laana, ndio kauli ya Mtume Muhammad, rushwa ni laana. Kwa hiyo utaona, nadhani ndio maana Mufti akaona kwamba ni bora aanzishe chombo hiki, kwa sababu maagizo mengi hayaendi mbali. Kwa mnapokemea rushwa kule, mjue haya ni mafundisho ya Kiislamu. Laana Allahu arrashi walmurtashi. Lakini serikali yahimiza sana raia wake kupanda miti, miti ipandwe sana. Kule kwenye serikali nyinyi mnasema kata mti panda mti. Sisi kwenye dini tunasema kata mti panda miti. Nyinyi mnasema kata mti panda mti. Sisi kata mti panda miti. Kwa nini? Kwa sababu kupanda mti kwa Muislamu ni swadaka. Ni swadaka. Kupanda mti ni swadaka. Umetoa swadaka ukipanda mti. Tena swadaka hiyo umempa binadamu na si kwa binadamu. Mtume Muhammad asema man gharasa gharsan au zaraa zara'an fayakulu minhu tayrun au insanun au bahima illa kana bihi. Asema ma min muslimin yaghrisu gharsan, ma min muslimin yaghrisu gharsan au yazra'u zar'an fayakulu minhu tayrun au insanun au bahimatun illa kana bihi sadaqa, illa kana lahu bihi sadaqa. Hakuna Muislamu yoyote, hakuna atakayepanda mti au atakayepanda mazao yake tu, hayo mazao ikatokea akala ndege au binadamu au mnyama, ila yule aliyepanda ule mti ana kwa hilo swadaka. Ndio maana kwa sababu ya kujua umuhimu wa swadaka kwa Muislamu, sisi hatusemi kata mti panda mti, ni kata mti panda miti na chungutwa, kwa kufuata kauli hii ya Mtume Muhammad, pandeni sana miti ni swadaka. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira kama serikali mnavyohimiza, ndio hivyo hivyo inavyohimizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya twatamani iwe ni mitaala maalum inafundishwa mashuleni, kwamba dini inavyokuwa na mahusiano na mazingira binadamu. Lakini angalia katika hilo, Mtume Muhammad Kama nyinyi serikali mnavyosema kwamba kusiwe na mapori, si ndivyo wakuu? Mnapiga vita kuwa na mapori ambayo hayajaendelezwa, mapori tu ambayo hayana maana yote hayajaendelezwa, mnapiga vita. Ndio maana wakati mwingine mnatoa ardhi kwamba kama pori halijaendelezwa mtu apewe bwana kiwanja aendeleze, si ndivyo inavyokuwa? Sasa hata hiyo, hata Mtume naye asema hivyo hivyo, hasa man ahya ardhan maitatan, yule ambaye atakuwa ameihuisha ardhi iliyokufa, falahu fiha ajrun, ana malipo kwa hilo. Wama akala al-afia, na chochote alichokula, wama akala al-afiyatu minha, na chochote ambacho amekula mnyama ndani ya hiyo ardhi ambayo imehuishwa na mtu. Umeihuisha ardhi alafu mnyama akala katika ile ardhi, Mtume anasemaje? Fahuwa lahu sadaqa, ana yeye kwa kuisha huko ardhi ana sadaka, au ana yeye kwa kile alichokula mnyama ana malipo ya sadaka, mtu ambaye amehuisha ardhi. Hata Uislamu hautaki ardhi kuwa imekufa tu, haina maendeleo, haiendelezwi. Uislamu ni mdau mkubwa wa ardhi kuendelezwa. Ndio maana anayeendeleza ardhi amepewa nafasi ya mtu anayefanya ibada. Sadaka ni ibada bana, kutoa sadaka ni ibada. Kwa hiyo ni ibada kuendeleza mapori na kuendeleza ardhi zilizokufa, na haya ndio maagizo ya serikali. Kwa hiyo niwaambie kwamba mmekuja kwenye jambo lenu. Mmekuja kwenye jambo lenu, lakini serikali inatuambia maji ni uhai, ndivyo sivyo? Maji ni uhai. Ile kauli serikali mimi naona mmechukua huko, kila kitazama tazama naona kama mmechukua huko, kwa sababu hiyo maji ni uhai ndio 21:30 Qur'ani, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Hasa tumefanya, Mwenyezi Mungu asema nimekifanya kila kitu kutokana na maji. Kila kitu kilichokuwa hai nimekifanya mimi kutokana na nini? Na maji. Ina maana sasa maji ni uhai, ni 21:30 Qur'an. Kwa hiyo kwa Muislamu aliyeisoma dini vizuri, hagombani na serikali kwenye msaragambo wa kupanda miti. Yanajua serikali imelazimisha hapa, lakini mimi napata sadaka hapa, sadaka hii natoa sadaka. Kutunza vyanzo vya maji, ndivyo Uislamu unavyotaka, kwa sababu maji ni uhai. Angalia huko Alhaji, ni kwamba hata kwenye udhu, ukichukua udhu ovyo ovyo, sheria inakuchukia, inaitwa ni makuruhu. Makuruhu, udhu ovyo ovyo, maji mengi, maji makopo matatu naosha uso tu. Haitakiwi hiyo, inaitwa israf, matumizi mabaya ya maji hayatakiwi katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu kuanzia kwenye udhu inatunza maji, inahifadhi maji. Maji ni kitu cha thamani kubwa mno. Vile vile serikali inavyosema kwamba tunzeni vyanzo vya maji, Waislamu, haya ni maagizo ya Mtume Muhammad, maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kule Maka mahujaji wanaweza kafika mpaka milioni 5 mpaka 7, wakati mwingine wanafika. Uislamu ukaweka sheria kule, hakuna marufuku kukata mti. Aliyekusudia hija haruhusiwi kukata mti, na akikata mti Inaweza ikamsababishia hija yake ikaingia matatizo, hija yake isiswihi, hija yake isiwe ni hija nzuri, kwa sababu atakuwa amevunja wajibu min wajibati alhaji, katika yale muharramatu lilhaji, yale ambayo yamekatazwa kwa haji. Lakini unadhani kwa nini? Lengo kubwa ni kutunza mazingira, kutunza mazingira. Na sisi Waislamu, hii ndio kuonyesha kwamba al-ibada, ibada ni neno lokusanya, ni kalimatun jami'un, ni neno linalokusanya, ni kalimatu jami'u kulli ma yuhibbu Allahu wa yardah, neno lenye kukusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu na analoliridhia. Mojawapo nilikuwa naonyesha tu serikali kwamba mambo mnayoyaagiza mengi ni maamrisho ya huku. Maamrisho ya huku. Angalia swala la mitaa. Serikali inahimiza watu wajenge kwa kutumia nini? Kufuata mitaa. Watu wawili walifika kwa Mtume Muhammad, lakini kuambieni kwamba standard ya mtaa ni futi 21. Futi 21 ni sawasawa na kama dhiraa 14 hivi, futi 21. Lakini hizi ni ndo standard za kimataifa. Mtaa uwe japo na futi 21. Watu wawili waligombana wakati wa Mtume Muhammad, kila mmoja asema hii sehemu yangu, huyu anasema hii yangu. Mtume akaambia, idha ikhtalaftum fi tariqil mitai faj'aluha sab'ata adhru'i, mkiwa mmegombana katika hizi njia zinazopitwa sana. Maana neno almita, mita ni ile atariqu lahu kathratu mururin, njia yenye wingi wa kupitwa, ndio maana ya mitaa. Sisi tunasema mtaa, lakini itwa mitaa. Mitaa ni wingi Kiswahili, lakini Kiarabu ni hivyo hivyo mitau. Mitaa imetokana na neno hilo la Mtume Muhammad. Mtakapogombana kwenye njia za mitaa, basi kila mmoja atenge dhiraa ngapi? 7. Dhiraa 7, huyu 7 na 7 ni ngapi? Dhiraa 14, yadi hizo 14. Yadi 14 ni inchi 21. Ni standard measure ya kimataifa, ni kipimo cha kimataifa cha mitaa, kwamba at least mtaa uwe na futi 21. Ndivyo anavyotuambia Mtume Muhammad, kwamba Mtume pia hii squatter mnaita kujenga hapa hakuna njia ya kuingia, mtu akipata dharura hana namna ya kutoka. Ujenzi ule kwa Uislamu hautakiwi. Turudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, utaona ulimwengu na dunia nzima inakwenda vizuri. Nilikuwa nazungumza hapa na mkuu wa wilaya, akawa anaonyesha masikitiko yake makubwa kwa tabia za vitendo vya kuingiliana watoto wa kiume kwa watoto wa kiume mashuleni, jambo ambalo hili limekithiri sana, kumbe mpaka huku lakini ni Tanzania nzima kuna tatizo hili. Ndio sababu nikaweka ile kumpongeza sana Mufti kuanzisha ile TISTA, kwa maana miongoni mwa mambo atakayosaidia ni watu wa dini kupewa nafasi kubwa zaidi kuinasihi jamii na serikali kusaidiana na hili. Lakini wakuu, nyinyi mna nafasi kubwa, Moja nafasi yenu kubwa, kuweni macho sana pale zinapominywa hizi madrasa, shule za dini zinapominywa kukosa nafasi ya kusomesha vizuri. Shule nyingi watu wanatoka mashuleni saa 12, kuna tuisheni, kuna nini, atasoma dini saa ngapi? Asiposoma dini huyu akajua kwamba hili jambo ni dhambi, atakuwa anapata A na division 1 na ili dume lake limepata 0. Sijui nani bingwa hapa kati ya huyu aliyepata division 1 lakini huyu ana dume lake limepata 0. Huyu atasema pamoja na division 1 lakini hana maana yule. Ni kweli hana maana division 1, alafu mtoto wa kiume afanywe mke wa mtu. Sasa ili kuyafuta hayo, mshirikiane na watu wa madrasa na watu wa dini, watoto watoke mapema shuleni kama hivi mnavyoshirikiana. Lakini katika hili la kutoka shule mapema isaidie, kwa sababu madarasa zetu hizi hatuoni tabu serikali kuja kuzikagua, ndio vizuri kwamba maadili yake yakoje, hatuoni tabu, hatuoni tabu. Utaona tabu kama hujiamini, ne? Kwamba kwa nini chunguzwe? Kwa nini usichunguzwe? Wewe si binadamu bana. Lakini mwaruhusu mzungumze na wakuu huko, watusaidie watoto watoke mapema mashuleni, wasome dini, na walimu msomeshe. Na moja ya masomo muhimu sana ni tabia. Nyinyi walimu mnajua, idha hasunat akhlaqul insani kathura muswafuhu wa qalla muaduhu fatasahalat alayhi al-umuru si'abu walanat lahu al-qulubu al-ghidhab. Walimu wote mnajua hili kwamba inapokuwa ni nzuri tabia za mwanadamu, wanakuwa wengi marafiki zake, wachache maadui zake. Mambo yake magumu yanapata wepesi, na nyoyo zenye ususuavu, zenye hasira zinalainika kwa mtu mwenye tabia nzuri. Moja ya vituo mimi nimesoma, lakini sije kuona tangu kindergarten hata mpaka chuo kikuu, sijawahi kuona kwamba kuna mtaala maalum wa tabia za watoto. Nadhani TISTA itasaidia. Hiki chombo kilichoanzishwa kinaweza ikasaidia hata mashuleni kukawa na masomo ya tabia. Lakini hawa watoto wakikosa tabia nzuri wakafaulu, watakuwa wamefaulu wakiwa na kumbukumbu nzuri, lakini watakuwa hawana akili nzuri. Kipimo cha akili ni tabia, mabwana. Na mabwana, masdari yake kubwa tabia ni dini. Dini inapokosekana mahala popote, tabia zikawa hakuna, jamii hiyo itakuwa imekufa. Jamii iliyokosa tabia nzuri ni jamii mfu. Jamii yote iliyokosa tabia nzuri ni jamii mfu. Serikali msaidie hili, tunawaomba wakuu msaidie kushirikiana na hizi taasisi za dini, watu wasomeshwe tabia. Na pale kunapokuwa na kikwazo cha watu kusoma, nyinyi mna pawa zaidi ya kusaidia, mna mamlaka zaidi ya kusaidia hilo, kwamba lazima watoto wasome dini. Kama mnavyopiga kampeni watu wapande miti, watunze vyanzo vya maji, tunaomba pia mpige kampeni watu wasome dini vizuri. Itawasaidia hata nyinyi wahalifu watakuwa wachache. Hakuna aliyefuata dini vizuri alafu akawa ni shekhe huyo huyo alafu mwizi, shekhe alafu mwizi. Lakini kama tabia hazitosomeshwa vizuri, huko baadaye kutapatikana miji shekhe mwizi. Shekhe awe mwizi, asikia shekhe kakamatwa kibaka, shekhe kafumaniwa. Hasa ni shekhe wa vipi? Lakini msingi wake waalimu ni nyinyi msomeshe pia tabia sana, tabia zikazieni sana. Watoto wasomeshwe namna ya kuamiliana na wazazi wao. Kuna tatizo kubwa, La vijana wa siku hizi, mtoto ajiona yeye na mzazi ni sawa sawa. Mtoto mmoja kule Mwananyamala niliwahi kusikia anamwambia mzazi wake, yule mtoto teja anamwambia mzazi wake, wewe umeniwahi kwenye timing tu, lakini ningekuzaa mimi wewe na ungekoma makozi ambayo ningekupiga. Unaweza kumwambia baba yako hivyo? Lakini yote ni nini? Ni kukosa maadili, kukosa dini. Wakuu, mimi niombe sana katika hili, watoto watolewe mashuleni mapema. Lakini lingine niwaombe ambalo liko kwenu, mashekhe hawaliwezi hili hawaliwezi, ambalo liko kwenu, shule za boarding zina watu wanaoitwa matron na patron. Zifanyeni survey shule za boarding, jambo la kwanza. Kwanza wale matron na patron wana sifa za kuwalea watoto wa watu, au ndio huyo matron na mlinzi wa shule wakipewa hela kidogo tu mtoto anaruhusiwa aruke ukuta na mlinzi kamsimamia, na matron anarudishwa saa 8 usiku, saa 9 usiku, mzazi wake anajua mtoto yuko shule, kumbe matroni na mlinzi wanafanya kazi ya kumrusha mtoto wa watu. Aha, serikali mnayaweza haya na ni yenu, mnaweza mkayasimamia vizuri na mambo yakawa. Sekondari tunataka sana watoto wasome, lakini kusema kweli wazazi wengi sasa hivi wanaogopa. Sababu mzazi, mtoto ametoka vizuri, amekwenda sekondari, akirudi mtoto anavuta bangi. Umejifunza wapi sekondari? Sekondari hakuna matron, hakuna patron, hakuna walinzi. Wapo nini? Au uangalizi. Unaweka mlinzi unamwamini, kumbe mlinzi 5,000 elfu ngapi, na anapewa na huyo mtoto, na huyo mtoto naye anapatia wapi? Apata kwa bwana wake. Bwana 50,000, 2,000 utampa mlinzi, uruke ukuta. Na matron naye akipewa kiasi. Kwa hiyo hawa matron tunaomba pia muwafuatilie, muwafuatilie, si kuwakamata, wapatikane tu mamatoni ambao wana hadhi ya kusimamia. Manake matroni shuleni ndio mama yule mtoto na patroni ndio mama wa yule mtoto. Waonaje kama mama huyo ana tabia mbaya? Patroni mwenyewe ndio huyo atafuta watoto wa watu. Sasa hapo itakuwa patroni vipi? Na walimu wa madrasa upande wenu huku, isiyekawa sasa mtu pia madrasa anaogopa kupeleka mtoto. Sasa kila mtoto akipelekwa mimba, kitoka ujauzito, na mwalimu sasa anakutisha kwamba ukisema jua mimi nimesoma dini utapata laana. Mzazi anakaa kimya. Walimu wa namna hiyo hawafai. Walimu hilo mlitazame sana, muwe vinara wa tabia. Sasa ukishakuwa mwalimu wa dini, jua wote wale ni kila anakuamini mtoto wa kike na wa kiume kupita kiasi. Unachomwambia chochote anadhani ndio dini. Na walimu wengi baadhi yao wanatumia mwenye huo huo kuharibu watoto. Nimeona nizungumze hotuba ya sura hii kwamba dini isimamiwe katika tabia na mahusiano na dini na serikali hayako mbali katika maagizo mengi kama mlivyoona, na hayo yachukueni. Naomba hivi mmekuja, tumefurahi kwa sababu tunawafikia hapa kwa hapa. Mimi najua mkuu wa wilaya namna kukupata kuingia ofisini kwako mkazi, lazima sekretari uandike barua ufanyeje, lakini sasa tumepata hapa hapa kwa hapa, imekuwa vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunawashukuru mno kwa kuja, na Mwenyezi Mungu awabariki na wajalie kila la kheri Waislamu wote.